Miraji Maramoja, mzabuni anakosa nafasi ya kupata ya kutosha kwenye kurasa zenu za klabu ya Simba. Shida iko wapi? Inasemekana kwingine watu wanapewa vizuri, kwenu mambo sio mazuri. Miraji, kipi kinapungukia kwenu? Cheke.
Isike.
Na mzee wangu za siku nyingi.
Champion. Ah, kwanza mzee wangu nimefurahi sana.
Yes.
Nimefurahi sana Isike leo kupiga story na wewe kwa sababu nakukubali sana champion, nakukubali sana Isike sana sana sana. Mimi ni mshabiki wako mkubwa sana wa kazi yako Isike.
Inshallah.
Eh, inabidi hilo ulijue.
Naam, nafahamu.
Isike ipo hivi. Unajua Isike, ni kweli unachokiongea ni kweli.
Mzabuni apewi kweli, mitaa inasema ukweli, mitaa.
Mitaa inasema kweli kwa sababu tunaingia kwenye hizo peji tunaona mambo tofauti, ushanaelewa. Lakini Isike, tunakubaliana au tunakubali mona na kitu ambacho kinachosemeka mtaani na maswali ambayo yanaulizwa mtaani, tunakubaliana nao, ushanaelewa. Ni kweli yule mwamba hapewi nafasi kubwa kwenye mapeji mona ya klabu, tunakubali mona Isike kwa hilo jambo, lakini Isike, kuna jambo mitaa wameshindwa kulitafakari kwa undani na wameshindwa kulifikiria kwa undani.
Jambo gani hilo mzee wangu?
Ipo hivi, Simba tukiwa tunatangaza tenda ya mzabuni, si ndio? Makampuni mbalimbali yanajitokeza, wanapambana umeona kuipata ile tenda. Viongozi wa pande zote mbili wanaenda kuthibitisha ile tenda, nani kashinda. Umeona, mwenyekiti upande wa wanachama, mwenyekiti upande wa bodi ya wakurugenzi.
Unamaanisha Murtaza Mangungu upande wenu nyinyi na upande wa Kibopa unazungumza mzee Magori, si ndio? Wanakuwa kwenye meza pamoja.
Meza pamoja. Sijui unaelewa, tunaondoka na nani na tunampa mikataba gani na tunampa mkataba mona wa miaka mingapi au mkataba wenye vipengele kipi na kipi. Wao wanakaa chini, unajua Isike, umeona, wanapopata majibu Isike wanamtangaza bwana, hii tenda sisi tunampa Isike. Umeona, na kipindi ambacho kipindi wakimtangaza wanatoa na sifa za Isike. Sifa ya Isike ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, ameshinda kwa pointi hizi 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 hizi. Isike, sijui unanielewa?
Pata uzuri.
Zabuni anaposhinda tenda anaenda kufanya harakati, si ndio?
Ndio.
Isike, utanielewa vizuri sana.
Na mitaa itakuelewa leo.
Kylian Mbappe anatoka PSG anaenda Real Madrid.
Oh yeah.
Perez anamtangaza Kylian Mbappe, si unanielewa?
Naelewa.
Unanielewa?
Nakumbuka.
Ehe. Santiago Bernabeu imejaa ile, sio unanielewa? Watu 80,000 wamejaa Santiago Bernabeu ndani. Perez ukimwangalia ndani ana jezi ya Real Madrid afu ana koti nje.
Perez. President.
Rais huyo anaenda kumtangaza Eden Hazard anatoka Chelsea.
Kudumu. Baya alikuwa baba.
Sio leo anaenda kumtangaza Cristiano Ronaldo, usajili ambao uliniuma sana. Ronaldo anaondoka United, tunaona kabisa ukiwa anatuachia huu. Umeona? Perez ndani anavaa jezi ya Real Madrid.
Na bwini pale
Sio unanielewa? Mwamba kabisa. Afu anakulia koti, jezi inaonekana. Si ndio? Mitaa kweli inaongea, lakini kipindi ambacho mitaa inaongea tunatakiwa Isike, kuna jambo tulitambue. Balozi wa kwanza wa Jayrutty, si ndio? Ni viongozi wa Simba.
Kwamba
Balozi wa kwanza wa kumfanyia tangazo Jayrutty, wa kufanya promotion za jezi za Jayrutty ni viongozi wa Simba, kwa sababu wao ndo wanajua ubora wa Jayrutty. Sisi tumeletewa. Umeona ubora wa Jayrutty wamekuja kuujua kwa sababu ile tenda hajagombania peke yake, wamegombania takriban watu 10 mpaka 20. Wameenda kuthibitisha apatikane mtu, manake wao ubora ndo wanaujua, mikataba ile yote ndo wanapitia na vipengele wao ndo vyote wanavyoviweka, maanake wao ndo walitakiwa wawe balozi wa kwanza. Yaani balozi wa kwanza wa Jayrutty walitakiwa viongozi wa Simba, si ndio? Magoli anatakiwa atoke mbele tuambie mara moja, acha kununua jezi feki. Sisi tunamwona Magoli ana jezi, umeona, ana jezi ya mzabuni, umeona,
yenye logo ya kwanza ndio viongozi wa Simba.
Viongozi wa Simba kwa sababu wao ndio wamemleta Jayrutty.
Okay.
Ndio maana nikakutolea mfano wa Perez.
Kwenye matukio muhimu anaenda kuonesha mi Madrid ujue.
Nampa mileage.
Si unaelewa? Kitendo cha kuvaa ile jezi ya Real Madrid pale kuna wadhamini, yeye ndo kawapitisha pale, ndo anawapa ukubwa, kwa sababu mfano mdogo na kutolea, ziliingia jinzi hapa Phat Farm, Daban Dada, si ndio?
Oh yeah. Oh yeah. Jezi haokoti.
So, Sinjoni ziliingia hapa zile jinzi, si tuliona kwa wale watu ambao sisi tunawapenda, wakina Tupac, wakina Snoop, umeona, wakina The Game, sio wakina Dr. Dre, walikuwa wanavaa zile. Wale ni mabalozi, zimekuja mpaka Bongo. Hatuangalii na quality gani, sisi tunaangalia jina. Nige jinzi limeandikwa Daban Dada, tuna kavaa nani wewe kama anampenda The Game yule kavaa The Game, si ndio? Wewe unaweza kumchukulia poa Mangungu, lakini wapo watu role model wao Mangungu ujue, sijui unanielewa. Hawanywi, hawali, wanamwangalia Mangungu anafanya nini, si ndio? Si ndio? Sasa leo hii mwenyekiti, si ndio, anayesimamia 51%, anayesimamia wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, si ndio, sio balozi mzuri kwa mwekezaji. Leo hii haende studio aseme mara moja, acha kununua jezi feki, nunua jezi kwa wakati. Wewe utamuelewa?
Ikiwa hajavaa mara moja, haonekani nayo.
Wewe utamuelewa?
Ngumu ngumu.
Utamuelewa?
Mitaa haiwezi kuelewa.
Yapo ni matukio mazito, sijui unanielewa. Yapo matukio mazito kwenye mchezo wa soka. Maona siku ya ubingwa mnakabidhiwa ubingwa, hilo ni tukio zito, maana yake mmetoka umbali mrefu, lazima mvae sare, si ndio? Siku ambayo mnaenda kuingia mikataba ya kwanza msimu, unajua kilele cha Simba Day, unajua kwenda kukubaliana, hii ndio timu yenu, ujue ndio inaenda kusimamia malengo yenu. Mmeiona ndio pale, wote tunatakiwa tuvae sare. Ndio maana umeona akija mshabiki yoyote akivaa jezi tofauti na ya mnyama tunampa nafasi kubwa sana, kwa sababu tunajua kaja kujifunza kwetu sisi.
Sawa sawa. Kuelewa?
Sio, unaelewa? Tunampa nafasi kubwa, umeona? Sisi hao tunampa nafasi kubwa, si ndio? Sasa haiwezekani siku ambayo tunaingia mikataba hatuna sare, alafu wewe Isike uvai sare, alafu wewe Isike ndio unaenda kuniambia mara moja nunua jezi, acha kununua jezi feki. Mimi nakuelewa vipi wakati wewe kitendo cha kuvaa jezi tayari kwa ukubwa wako wewe tayari ushafanya promotion kwa wale wadhamini. Tunakwenda kwenye issue ya imani, kwa sababu mitaa hiyo hiyo inatuambia
Nasema mitaa bwana, imani sio amani, imani kidogo.
Imani. Kwa nini anatuletea Prisoner kama imani? Kwa nini anatuletea Betway? Tunasema imani.
Swali la
Tunauliza si imani, Si ndio?
Ndio. Ndio.
Alikiba jezi yake ushawahi kuona ina udhamini wa Prisoner? Ushaona jezi yake Alikiba ina udhamini wa Betway? Sasa Alikiba anawezaje?
Lakini anavaa jezi.
Na Alikiba sio imani. Alikiba haki ya matangazo, kwa sababu anajua nyuma kuna watu. Nikimweka Betway hapa kuna watu wanafata, nikimweka Prisoner kuna watu wanafata kuhusu mimi, mimi nafaidika na nini? Lakini mnyama mimi nafaidika nao, si ndio? Ni chama langu linanipa furaha toka utotoni. Betway, Prisoner ana haki Alikiba kuto kuvaa hivyo vitu. Chairman, twende kwenye imani. Unasaini mkataba Prisoner, unasaini mkataba Betway, Imani kwa wapi?
Imani kwa wapi?
Tuondoe imani, si ndio?
Tuondoe imani.
Mfuate Alikiba anawezaje?
Mbona fresh?
Ushanaelewa? Kwa hiyo Jayrutty anatakiwa atambue. Cha kwanza anatakiwa atambue Jayrutty, si ndio? Wapinzani wake namba moja, mona ambao hawampi nafasi kubwa na promotion kwenye upande wa jezi zake, baadhi ya viongozi wa Simba, hilo anatakiwa lijue
kabla hajalaumu mambo mengine, akisema peja zimpi mileage kwanza wale waliompa mkataba.
Aje, umemwona Perez, nitajie tukio gani kubwa hajavaa jezi ya Real Madrid?
Matukio yote makubwa amevaa jezi ya Madrid. Matukio yote makubwa namuona.
Nitajie tukio kubwa analofanya Yanga, si ndio? Engineer Hersi hajavaa logo ya Yanga, hajavaa logo ya mdhamini.
Sikumbuki matukio yote engineer amekuwa akivaa.
Ndio maana yake kama hajavaa jezi anavaa t-shirt ya staff ina logo zote.
Yes.
Si ndio? Si ndio? Kwa sababu anajua nyuma kuna watu wananiangalia mimi, role model wangu Engineer Hersi.
Akivaa jezi
Akivaa jezi ya Yanga na mimi nafuata. Nije kama ile engineer.
Oh, yeah.
Wapo role model. Umeona? Kwa hawa viongozi mtu anakwambia mimi role model wangu Magoli.
Yes.
Mwingine anakwambia role model wangu Mangungu, si ndio? Sasa mtu anamwona role model wake Ali Uzi wa Simba. Wangapi wamepotea hawajachukua jezi ya Simba?
Wengi mzee wangu.
Kwa hiyo Jayrutty anatakiwa tambue.